Okay, karibu Sir Lemson TV. Siku ya leo naomba niweze kueleza jinsi ya kuweza kuondoa virus ambalo linageuza files au folders kuwa executable files. Yaani inaweka katika format kama hii, inakuwa ni 0 KB. Unaona? Inakuwa katika muundo huu, inakuwa 0 KB. Ukirun inaandika files can't run. Kwa hiyo inatengeneza 0 KB. So how, namna gani tunaweza tukaondoa hili virus? Hii virus ni hatari sana. Huwa inakuwa afadhali kama mtu umehifadhi folder zako au files zako katika WinRAR kwa kutumia WinRAR program. Kwa mfano ukizihifadhi katika program ya WinRAR, kwa mfano mimi za kwangu, umeona nimezihifadhi katika zip, nimezizip. Kizihifadhi hivi hata hilo setup likiingia halitaathiri sana, lakini kama hujazizip itakuletea changamoto. Angalia kwenye description hapo utaona nimekupa link namna gani ya kucreate. Nimekupa link hapo ya video ambayo itakupa urahisi wa kuweza kucreate zipped files. Okay, so namna gani sasa ya kuweza kuondoa hilo files kama umeingiliwa na hilo virus .exe virus. Okay, uta click kwenye start menu hapa. Nisikufundishe hii ndefu, minya window log R. Umeona window log R au kisha minya window log R, alafu uta click OK, click yes. Very important sana sana sana. Sasa hapa utakuta wewe itakuletea katika hii format. Kishafika hili eneo, minya shortcut ya Control F, Control F ikiwa inamaanisha kwamba search ya kufind, find. Sasa hapa utaingiza system wind, SYS win, then uta find. Kwa hiyo kama hicho kitu ambacho kinatafutwa, umeona finish search through the registry, inamaanisha hicho kitu hakijaonekana hapo, hiyo virus mwangu hamna. Kama hilo virus lingekuwepo lingejileta moja kwa moja hapo. Kwa mfano kama hii ingejileta, ingeonekana hilo faili lipo hapa system.win. Hiyo faili tunge right click tungeidelete. Okay, tungeidelete. Kwa vile mimi humu sijawa affected, ndio maana iko hivyo. Alright. Kwa hiyo ni rahisi kabisa na ni simple kuweza kuondoa hilo files. Fanya hivyo saizi kama kompyuta yako imekuwa affected uweze kuondoa. Basi nikutakie siku njema na majukumu mema. Usisahau kusubscribe Sir Lemson TV. Asante sana.